Hello, hello, shalom, shalom. Naitwa Minister Michael Kibona. Ni mtumishi wa Mungu tu kama wengine wanavyotumika kwenye mwili wa Kristo. Na mimi siku ya leo nimefurahi sana kuongea na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu kama mimi. Yamkini hichi nitakachokuletea leo kitakusaidia sehemu fulani ambapo yamkini hujapata majibu. Haleluya. So, natamani leo nikujulishe kwa habari ya huduma ulioitiwa ama namna gani ya kutambua karama ulio nayo ama ofisi kamili. Wengi wanamtumikia Mungu lakini kwa maeneo mengi mengi. Maana yake kwamba anamtumikia Mungu huku, anaenda na huku, anafanya na hiki, anafanya hiki, lakini haelewi ni ofisi gani rasmi ambayo yeye inamfaa kuitwa hapo, na zingine hizi zikafuata kutokana na hapo. Maana yake kuna umuhimu wa kujua ofisi mama au ofisi kamili ambayo wewe utaitumikia na kujua utukufu wa Mungu utatokea hapo. Haleluya. So, ni neema tu ikufunulie maybe kwa namna yoyote ile ujue, lakini la sivyo unapata tabu sana kujua. Moja, mbinu ya kwanza ya kutambua kwamba una huduma fulani, huduma yako mama ni hii, utaona eneo hilo hata watu wanakutaja, eneo hilo watu wanakuita, wanatarajia ufanye jambo eneo hilo. Utaona watu wanakutaja taja juu ya eneo hilo tu, juu ya huduma hiyo tu, ujue huduma hii yamkini ndio huduma yangu mama. Ni moja ya mbinu ya kutambua huduma hiyo ni ya kwako. Mbili, kwa njia ya maono, hiyo ni neema. Sasa unaweza ukapewa neema moja kwa moja ukaoneshwa kabisa, kama ambavyo anasema hivi, kisha nikaona. Unaona, Mungu anaweza akakuonesha. Manake Mungu anaweza akakufunulia moja kwa moja kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia mbalimbali. Lakini pia hiyo ni njia ya pili, kumbuka. Njia ya tatu, kwa njia ya kusikiliza moyo wako. Nikisema moyo wako, maana yake inamaanisha moyo wa mwanadamu unaongea. Moyo wa mwanadamu ni shahidi wa kwanza kabla mwingine hajakushuhudia. So yamkini unajiuliza wewe ni una huduma gani ambayo inatakiwa usimame nayo kama huduma mama, kama ofisi kamili. Bwana Yesu asifiwe. So moyo wako unahusika moja kwa moja na ile huduma. Utaona ule mzigo wa ile huduma unajaa sana kwenye moyo wako, na ukifanya ile huduma, kuna muda moyo wako unafurahi sana, hata mazingira mengine ambayo ni magumu, lakini unastahimili kwa sababu ya kufanya kile kitu. Moyo unafurahia na unastahimili hata magumu wakati una perform ile huduma. So ni ishara ya kujua kwamba hii huduma ni huduma yangu mama. Haleluya. So mbinu nyingine ya mwisho ni kwa njia ya unabii. Unabii. Kwa sababu nasema unabii nini? Unabii ni neno la Mungu. Unabii ni neno la Mungu. Kwa sababu tunaposema habari ya unabii, Biblia ndio kitabu cha unabii chenyewe. So kabla hujakutabiria, kabla hujaenda kwa nabii, kabla hujaenda kwa mtu yote akufahamishe, soma Biblia. Ingia kwenye Biblia. Biblia ni kitabu cha kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ndio neno la Mungu na ndiye Mungu mwenyewe. So neno la Mungu linaweza kukufunulia wewe ni nani au usimame kwenye huduma gani moja kwa moja. So hizi njia zingine nilizozitaja sio kwamba hazihusiani na neno, ila kwa namna ambayo yamkini sio mzuri sana kujua mafunuo yaliyo ndani ya neno la Mungu. Lakini kama ni una uzoefu na una neema hiyo, soma sana neno la Mungu, utapata kujua huduma yako imesimama eneo gani. Wengi tatizo hili linawasumbua, wengi wanahangaika, na sio lazima uwe mhubiri, sio lazima uwe mwalimu, sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mwimbaji kama mimi. Nasema kwa sababu mimi ni mwimbaji. Sio lazima uwe hivyo ambavyo nimesema. Unaweza ukawa mtu wa kudeki kanisa, unaweza ukawa shemasi, unaweza ukawa mtu wa kuhudumia wengine, kuwahudumia wengine. Kwa mfano, wewe ni mama, umeitwa kuwahudumia wajane wengine ambao wamefiwa. So yamkini ukawa hata mke wa mchungaji, lakini usiwe na huduma kama baba alivyo. Ukawa mtu umepewa karama ya kuwahudumia wengine. Ni karama pia. Utasema kwa nini hiyo ni karama?